Shalom, shalom watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu mara tena kwa kutuonyesha siku ya leo. Sifa zimrudi Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutasoma neno la Mungu kwa kuweza kujifunza namna inatupasa kutunza mioyo yetu na roho zetu na miili yetu vivyo hivyo. Bila kukawia, tutakwenda kusoma neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Mithali sura 25 mstari wa 28. Huo mstari tu ndo tutakwenda kusoma. Neno la Mungu linasema likituambia, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Neno limetuambia ya kwamba asiyejua, asiyeweza kutawala roho yake na kuiongoza ambayo yanafaa kutenda, ati mtu huyo anafananishwa na mji ambao umebomolewa wala hauna protection yoyote ile. Ukijua mji wa Yeriko, kuta zile zilizokuwa zikilinda ule mji wa Yeriko, zile kuta zilipobomolewa na kuangushwa, mji ulibaki wazi nao pakaonekana mashambulizi makubwa. Sasa Bwana anakuja kutuambia kwa siku ya leo ya kwamba usipojua kuitunza roho yako, usipojua kuilinda roho yako, usipojua kuiongoza roho yako kutenda mema, utafananishwa na mji ambao umebomolewa na mji ambao hauna hata vibambazi au kuta za kuweza kuulinda. Ukiangalia watu wanapolinda mji, huwa watu wengine wanakaa katikati ndani ya ule mji, lakini walinzi huwa wanazunguka kama vile wanavyozungusha kuta la upango wala kuta linalojengwa. Mlinzi hawezi kufanyaje? Hawezi kwenda mle ndani, anakwenda kuwa kando kando ya mji kwa kuonyesha kwamba analinda. Mtu akijenga upango hawezi jengea upango ndani ya nyumba, bali anaujengea nje ya nyumba, karibu na nyumba anaweka ukuta ili kwa kuleta protection kwa ile nyumba. Alafu na wewe mtu wa Mungu ambayo unanisikia na kunitazama, neno la Mungu linasema hivi ya kwamba mtu asipojua kulinda roho yake, usipojua kutawala roho yako, usipojua kuongoza roho yako na kuiambia itende mema na kuacha mabaya, usipojua kuguide roho yako, usipojua kuiongoza roho yako itende mema, utakuwa chukizo mbele za Mungu, hautafaa machoni pa Bwana. Maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba linda roho yako kuliko vyote uvilindavyo. Ikiwa kama neno la Mungu limetuambia tulinde roho zetu kuliko vyote tuvilindavyo, Bwana alijua ya kwamba roho zetu zina mafaa sana mbele zake. Kwa sababu gani? Mwili huu ambao ni cover, ni koti tumevaa, inafunika nini? Mtu wa ndani ambayo ni roho. Huu mwili hautamuona Mungu. Huu mwili hautamuona Mungu hata iweje. Ndiyo maana sasa Biblia ilijua Mungu alijua kwamba huu mwili kwa sababu unatenda dhambi hautamuona Mungu, kwa sababu neno lake linasema hakuna aliyemuona Mungu akiwa na mwili huu wa kuoza, mwili wa dhambi. Ila roho Roho ambaye ni mtu wa ndani ndiye atakwenda kurithi ufalme wa Mungu. Hii ndiyo sababu Bwana alitukazia sana na kutuambia kwamba linda roho yako kuliko vyote unavyovilinda, kwa sababu hii roho ndiyo itakayomuona mfalme Yesu. Hii roho yetu ndiyo itakayomuona Bwana. Mfano, ukiona kama mtu alishagawahi kubahatika akapata ndoto, kuna wakati unaonaga katika ndoto unajiona wewe kama wewe unasafiri, unatoka hapa uko fasi fulani, sehemu ya mbali, lakini huu mwili umebaki kitandani, unalala pale, ila unajiona na unajijuaga. Unaweza kuota nilikuwa fasi fulani, nikaona fulani, nikamjua, nikaona hiki kitu nikakijua kwamba ni hiki kitu, nikajiona mimi nilikuwa fasi fulani, nikaona nimeondoka nikaenda sehemu fulani. Ni kiroho, unasafiri kiroho, bali mwili umebaki unaegesha kitandani. Sasa kwa nini unajijuaga kwamba ulijiona wewe, eske wewe uko watu wawili? Kwa nini vitu ambavyo uliona kule kwa ndoto ulikuwa unaviona wewe ni wewe bila mwili, lakini ni roho ndiyo ilikuwa ikiona? Na ukija kuambatana ile roho ikirudi kule ambako ilikuwa katika ndoto, ikija kuungamana na mwili, ukiamuka ni sherti utayakumbuka. Nililota hivi, nililota nikiwa katika nchi fulani, lakini mwili ulikuwa unaegesha kitandani. Hapa inakuonyesha kwamba nafsi na huu mwili viko tofauti, ingawa vinaungana pamoja. Sasa Bwana ambaye alituambia ya kwamba miili yetu ndilo hekalu, ndiyo nyumba, ndiyo hii nyumba ya ndani ambayo sasa Roho wa Mungu anakaa ndani. Hii mwili ni kama nyumba, ni kama kuta ambayo imefunika na kukava ile roho ambayo inakaa ndani. Sasa neno limetuambia ukijua kwamba huu mwili ndiyo kama pango ambalo limefunika na kukinga roho ambayo iko ndani. Ukijua hivyo utajua namna ya kulinda hii roho ambayo mwili unaiprotect. Mwili ni kama kuta ambayo inafunika roho. Sasa ndiyo maana Bwana ametuambia kwa neno lake ya kwamba miili yetu ndilo hekalu la Roho Mtakatifu anamokaa. Usije ukasubutu kuchafua huu mwili kwa sababu umesikia kwamba ni kava tu, ni kama kikoti tu kenye Mungu alituvika ukakichezesha. Bwana hataki uchezeshe hii kava ambayo tumevaa, huu mwili ambao tumevaa, maana umebeba kitu cha thamani ndani yake. Wakati unapoona ukuta unaangushwa ukibomolewa, mara moja unajua atake itangia kwa wale walio ndani ya nyumba. Sasa huu mwili ukiwa atake, ukiupeleka kwa uzinzi, ukiupeleka kwa mambo mabaya, mara moja unasababisha sasa vita kuingilia roho ambaye anakaa ndani. Unaruhusu mashambulizi kuingia kwa roho iliyo ndani. Sasa Bwana anatuambia kwamba usipojua kutunza na kuongoza roho yako, utakuwa kama vile mji ambao hausitiriki kwa kuta. Utakuwa kama vile tu mji ambao uko wazi. Adui akitoka nafasi yoyote atakuja kuatake ile nyumba, atakuja kuatake ule mji, kwa sababu hatapata shida sana, maana amekutana ukuta umekuwa wazi, umebomoka, umeanguka. Sasa ndivyo mtu anayetenda dhambi kwa mwili huu, kwamba azinie, Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili, huyo ni mjinga. Ndivyo Biblia inasema kwamba azinie na mwanamke hana akili, kwamba ukizini umetenda Zambi kwa mwili wako wewe mwenyewe, umenajisi mwili wako mara moja, umeondoa protection ya Mungu kwa roho yako. Ndio maana tutunze mili yetu, maana hili ni hekalu ambalo Bwana anakaa ndani. Ukijua kutunza mwili wako usienende katika upotovu na uovu wa kila namna, utajua kulinda roho yako ili kwamba isienende mbali na mapenzi ya Mungu, ili kwamba isiweze kumtenda dhambi Mungu wetu. Neno la Mungu liko wazi sana, limetuambia ya kwamba mtu asiyejua kulinda roho yake, huyu amefananishwa na mji ambao hauna ukingo. Huyu amefananishwa na mtu na mji ambao umebomolewa, ambao hauna cha kuulinda, ambao ni ukuta. Ukifanya dhambi unamtenda Mungu uovu. Ukifanya dhambi, jua kama unachafua roho yako. Unaweza kusema, je, mimi ikiwa kama nimeiba sasa na roho imeiba, sasa kwa kwenda kuiba umeanzia wapi? Hakuna mtu anaweza kukurupuka tu akafika naenda kuiba. Huwa kwanza anaanzia ndani, ndani ya roho, roho na akilini, alafu nakutana mtu roho vinagongana na mwili, kwamba tungeiba ili tujisaidie. Sasa wewe inakubidi ulinde roho yako, uiambie roho yangu tulia, Bwana yuko, atatupa siku nyingine. Hapo utakuwa umejua kuprotect roho yako. Mawazo yakikujia kwamba fanya hivi, jiangamize kwa sababu shida zinakuzunguka zimekuwa nyingi, jimalizie maisha. Hujui kuongoza roho yako, hauna protection. Mara moja upito na kemea hizo dhamiri ni chafu za shetani. Ukisikia dhamiri zako zinakuambia, ukisikia mawazo yako yanakutuma kujiangamiza kwa sababu ya shida, kemea. Kemea kwa sauti kubwa. Usiangalie huyu atanisikia. Kemea, kwa sababu shetani akija kukushawishi, usipo muresiste, usiposimama imara, usipompinga, atakushinda. Anakuja kwa njia gani? Shetani ni roho. Mungu Baba yetu ni roho. Ndiyo maana nasikia sauti na kuzungumuza ndani kwa ndani kwamba usifanye hili, lakini shetani sauti yake inakuja na presha kubwa sana, kwamba fanya hivi utapumzika, kwamba jiangamize utapata amani. Hasha, utaangamia, utateseka zaidi ya hayo mateso uko nateseka. Shetani iko na kudanganya. Roho ya kujiua ikikujia, mpendwa, ikemee kwa jina la Yesu. Saidia na tafuta na waombezi wa kukusaidia. Usife haya kwamba basi hii shida ni afadhali niishie hemo mimi mwenyewe mpaka nijiangamize, kwamba watu wengine wasijue. Paza sauti, paza kelele, ambia hata mtu mwingine aliye karibu nawe, nisaidie kwa maombi, nisaidie kwa mashauri, mimi najisikia nimekwenda kuwezewa na shida hii, sasa nimekata tamaa, ninataka hata maisha yangu yanaweza kuondolewa ulimwenguni. Usikae kimya kama unasikia mawazo ya namna hiyo. Omba kwa sauti, muitie Mungu. Na kama kuna mtu ambaye yuko karibu yako, muambie akusaidie kwa maombi. Kama hajui kuomba, muambie akusaidie kwa mashauri. Ukiona kama hana mashauri mazuri ambayo atakusaidia kwayo, tafuta, toka nje, uende uambie mtu mwingine ambayo unaweza kumkaribia akakusaidia kimaombi wala katika hali ya mahojiano. Na zaidi ya yote muambie kwanza Mungu, muitie Mungu. Yawezekana hauna nguvu ya kumuitia tena Mungu, wende umwambie hata mwingine mtu, kwa sababu hauishi wewe peke yako kama mnyama. Hata minyama porini inakuaga na maneba na wajirani.
Na ikiwezekana, chukua kipindi cha maombi, cha mafungo, uifungie hiyo roho chafu ambayo imeota ndani yako kwamba ujiangamize maisha yako. Hiyo siyo suluhisho, sio suluhisho la shida yako. Kujiua sio suluhisho la shida yako, sio ndo jibu litajibia hayo maswala yako. Kujiangamiza sio suluhisho, sio jibu, bali jibu ni kumuita Yesu akusaidie usijimalizie maisha. Maana Biblia inasema yeyote yule atakayejiondolea uhai mara moja ataingia kwenye jehanamu ya milele. Sasa utajikuta jehanamu, utakapoingia kwenye jehanamu utafikiri mara 10, ni afadhali ningebaki katika ile shida ambayo ilikuwa inanililisha kuliko kuja jehanamu. Jamani, jehanamu panatisha wapendwa. Jehanamu ni pabaya. Jehanamu panatisha, ni panaumiza. Jehanamu ni pabaya. Mwana wa Mungu naye nitazama, usikusudie kwenda jehanamu. Jehanamu panatisha hakika, ni pabaya kuliko ubaya wote wa ulimwenguni. Heri upambane na magumu ya duniani, na Bwana Yesu anaweza kukusaidia na atakusaidia tu ukigangana na kumwamini na kulinda roho yako isimtende maovu Mungu. Bwana Yesu atakusaidia. Jehanamu ni pabaya. Jehanamu panatisha wapendwa. Jehanamu panatisha kuliko vyote vinavyotisha. Si unaona magumu haya tunayoyaona kwa ulimwengu. Kuna wakati mtu anakata tamaa, anasema hakuna mwenyewe ana magumu, ana uchungu kama wangu. Hakuna mtu ambaye anateseka kama mimi. Hakuna mtu anapata uchungu kama mimi. Hakuna mtu anatatizwa kama mimi. Lakini mateso ya jehanamu, mpendwa wangu naye nitazama, yanapita maradufu na maradufu na mara elfu hizi shida za duniani. Na kuhakikishia uchungu wa jehanamu ni mgumu, ni mzito kuliko uchungu tunaoupata hapa duniani. Ndio maana mwana wa Mungu, usijimalizie maisha yako, usijiangamize wewe mwenyewe kwa ajili ya shida. Hizo shida zina mwisho wake, lakini mateso ya jehanamu hayana mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Mateso ya jehanamu hayana tumaini, hayana espoir yoyote kwamba kesho kutwa, mwaka ujao nitayapona. Lakini haya mateso ya duniani unaweza kusimulia na mwingine mtu ukasikia kama vile stress zinashuka kidogo. Unaweza kuenda nje kidogo ya nyumbani kwako ukazunguka kidogo, ukatafakari mambo mengine, ukiomba na kuimba, unasikia kama vile mashida yanapunguka, ingawa yako pale pale. Ni afadhali kuliko jehanamu. Mateso ya jehanamu ni mabaya mno mno. Sasa wewe mwana wa Mungu ambaye uko unanitazama, ninakusihi, linda roho yako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko kutokapo chemchemu za uzima. Shetani anajua ukilinda roho yako, protection ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Ukilinda mwili wako, usishirikishe mwili wako katika dhambi, katika tamaa za ulimwengu, utakuwa uko unalinda, unaleta ukingo na ulinzi kwa roho yako. Neno limetufunza asiyejua kuilinda roho yake amefananishwa na mji ambao uko umebomolewa. Usikubali majaribu na matatizo ya bomowe roho yako, bali mche Bwana na kuliitia jina lake, naye Bwana Yesu atakusaidia, naye Bwana Yesu atakuletea ukingo ambao ni ukingo ulio zaidi ya ukingo wa ulimwengu. Linda roho yako kuliko vyote unavyovilinda, asije mtu akakushawishi kwamba mimi mbona ninafanya hivi na niko kwenye kanisa na niko kwenye imani. Imani hizo ni za kishirikina. Mbona mimi ninafanya ubaya huu lakini niko kwenye imani? Fanya na wewe, asije mtu akakushawishi ukashawishika. Maana katika ulimwengu huu Kuna imani nyingi, kuna roho nyingi, nazo roho nyingi hizo ni za kudanganya. Bwana kusaidie wewe unayenitazama ili ujue kuilinda roho yako, maana roho huku duniani kuna roho nyingi, nazo roho hizo ambazo zinazunguka ulimwengu wote mzima ni roho ziletazo udanganyifu za kupotosha watu, kuwaondoa katika uzima wa milele na kuwaweka kwenye jehanamu ya milele. Mwana wa Mungu, usiruhusu imani za kishirikina kukaribia maisha yako. Usiruhusu imani za kigiza kuziingiza maishani mwako. Usiruhusu roho yako kuandamana na wachawi. Usiruhusu roho yako kuandamana na wevi. Usiruhusu roho yako kuandamana na walevi na wazinzi. Usiruhusu roho yako kuandamana.